Tumekubaliana kwamba ni eneo ambalo tutalifanyia kazi, tuliangalie ili tuweze kulipatia ufumbuzi kwa kiasi kinachowezekana. Mzee akienda pale ana kitambulisho chake ambacho amepata kwa utaratibu uliowekwa. Kifika pale, yako maeneo matatu tumekubaliana, hasa kwenye sekta ya afya ambayo lazima mzee akumbane nayo. Moja, kwenye mapokezi pana mfumo wa mpishe, kwa maana ya apate huduma yeye kwanza kabla yote. Kwa hiyo sio kwamba amekwenda pale ameshaonesha kitambulisho chake afu akifika pale anaambiwa kaa pembeni, sijui na hiyo, hapana. Tumeshasema hiyo utaratibu huo upo, namba moja. Namba mbili, aweze kumwona daktari haraka iwezekanavyo. Hilo ni namba mbili. Namba tatu, akishamuona daktari na kupata matibabu yale, la tatu sasa ni dawa. Sasa pale ndio inaonekana kwa mkoa wa Morogoro hili la kwanza na la pili inaonekana hatuna shida nalo. Shida iko hapo kwenye namba tatu hapo. Kuna baadhi ya maeneo, kuna baadhi ya dawa. Kwa hiyo tunataka tuliangalie hilo. Nimekubaliana nao kwamba nitakaa na katibu tawala wa mkoa na afisa daktari wa mkoa RMO, daktari mkuu wa mkoa Regional Medical Officer, na wadau wengine wa sekta ya afya, viongozi wengine, ili wanipatie maelezo tunapata changamoto hapo. Lakini pia tumekubaliana na uongozi wa wazee, mwenyekiti na wenzake, kwamba pale ambapo limejitokeza tukio la kwamba mzee amekwenda hospitalini alafu amekosa dawa, atuambie. Mimi taarifa zinifikie. Sasa mimi na uwezo wangu wa kujua, nitampigia mganga mkuu wa mkoa, nitampigia nani, nitampigia mkuu wa wilaya kwenye eneo husika, nimwambie kituo cha afya fulani, mzee fulani amekwenda tarehe fulani, alikuwa apewe dawa fulani, ameambiwa hizo dawa hazipo. Nimeongea na MSD, MSD wamenihakikishia kwamba hizo dawa hapo zipo. Ilikuwaje? Sasa ndio maana tumekubaliana na wazee pia kwamba tupeane hizi taarifa, kwa sababu kadri tunavyopeana hizi taarifa, pale ambapo pana mchezo ambao unaonekana ndivyo sivyo, tukipata hizi taarifa ndio tutakavyoweza kukabiliana na hili tatizo na kulimaliza moja kwa moja.
Tumekuja hapa makao makuu ya mkoa kukutana na mkuu wa mkoa kwa madhumuni mawili. Kwanza, kutambuana kwa maana ya kufahamiana, kwa sababu tangu alipokuja kwenye mkoa huu hatujawahi kukutana naye. Lakini pili, aweze kujua kazi za baraza katika mkoa wetu, tumefanya nini na tumefikia wapi. Lakini na tatu ni kuhusu changamoto ambazo zipo katika utendaji wa shughuli zetu kama uongozi wa baraza.
Kwa kikubwa ambacho wazee hawa leo wamekutana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kukiainisha pale ni kwamba kwanza wanashukuru kwa namna ambavyo wanashirikiana na wataalamu pamoja na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Morogoro katika maeneo ya uanzishwaji wa mabaraza ya wazee kuanzia ngazi za vijiji hadi ngazi ya mkoa, na wakasema kwamba kwa kweli katika hilo eneo tumeshirikiana vizuri. Kwa hiyo katika halmashauri zote kwa asilimia kubwa zaidi ya asilimia 98 mabaraza yapo kuanzia ngazi ya vijiji na mpaka baraza la mkoa. Lakini pia kingine ni kwamba huduma ya mpishe mzee katika kupata matibabu kwa kweli inatekelezwa vizuri katika vituo vingi vya kutolea huduma za afya vya mkoa wa Morogoro. Lakini pia wamekuwa wakishiriki maadhimisho mbalimbali ya kitaifa kuhusiana na siku ya wazee pamoja na ile siku ya kupinga ukatili wa wazee. Kwa hiyo changamoto zao ambazo wameziainisha ni pamoja na katika baadhi ya vituo labda kumekuwa kuna changamoto ya hapa na pale za upatikanaji wa dawa, lakini hilo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atalifuatilia. Lakini pia wameomba pia tuendelee kushirikiana zaidi na zaidi ili basi waweze kufikisha malengo mbalimbali katika baraza lao la wazee.